Tunaungana na mwanangu MCHOME. MCHOME amepiga koti kama la Misso Misondo. We Misso Misondo umepigaje? Bana vipi mwanangu?
Shwari ni aje?
Style ya Misso Misondo hii.
Misso Misondo kabisa.
Style ya kwenda kumua Wydad.
Sasa leo inakuwa we Skudu Makudubela umepigaje hapo?
Yaani leo
Skudu Makudubela umepigaje hapo?
umepigaje hapo? Mmeiona ile alivyoizungusha?
Mwanangu nisikize nikwambie. Yanga sio wana wachezaji, wana wachezaji mafundi.
Eh?
Aliye benchi hafai, aliye uwanjani kilaka. Hii ndio timu ya mpira Tanzania.
Yanga Afrika.
Haifai. Yaani wenyewe wanatangaza wachezaji, sisi tunazindua makoti. Jamani inauma.
Lakini si sehemu ya hamasa.
Sasa hamasa gani? Huu ni muda wa usajili, sio hamasa. Yaani muda, angalia engineer mpaka hivi hajulikani yuko wapi.
Alikuwepo uwanjani.
Mwamba yuko chimbo anatafuta vyuma. Sisi tunazindua makoti.
Na leo Ibrahim.
Sawa, sawa, hebu angalia sasa.
Lakini staili hii ulovaa mbona kama wewe mwenyewe imekuvutia, kama mtu amevaa
Imenivutia ni msemaji katuhamasisha na leo nimeonekana na sikufichi. Sawa. Hii style mwanangu, unajua mimi na tabia nikija uwanjani naombwa namba, hii style inachekwa.
Unachekwa?
Naonekana muuni. Wallahi naonekana muuni.
Lakini ndo wanetu wa Misso Misondo wanavyoliamsha.
Wallahi hii style ni ya kiuni. Yaani style ukivaa hivi unaonekana muuni. Unajua Dickson Job na Faisal sio na nani waliwahi kuivaa tukasema ni wauni.
Kipindi kile watakulibuso.
Kipindi kile, lakini sasa leo unakumbuka, lakini leo tumezindua na kofia. Mwanangu unaonekana muuni. Leo sijapata hata mchumba.
Kumbe unafuataga wachumba uwanjani.
Yanga kuna kila huduma. Napatikana.
Wanakupaka huduma.
Piskali ziko huku, matajiri wako huku, mpira mzuri uko huku, kila kitu kiko huku.
Yaani huduma zote Yanga wanatoa.
Zote ukija Yanga unapata.
Nyinyi mna nini?
Sisi tuna pila kokoto.
Jana lile umelionaje?
Sasa ile pila bila refa kuingilia kati siko hali mbaya. We penalty akamwambia rudia wewe hadi ufunge.
Lakini si
Saido angekosa mara ya pili, Kibendera angeingia mwenyewe.
kupiga?
Hey, nisikilize, kinachotukosi mimi kinachoniboa sana marefu wanatuharibia mpira.
MCHOME.
Unajua Simba sometimes tunasema kwa ajili ya marefu mahaba yao. Mimi sidhani kama kuna kiongozi anahusika kwenye lile, yale ni mahaba yake Kibendera binafsi.
Kumbe
Yale mahaba, sasa ile penalty ina tatizo gani ya kurudiwa? Ina maana hadi Simba afunge, Simba afunge. Ina maana Simba hana uwezo wa kumfunga Kagera. Imeniboa.
simfunga tatu.
Mimi niko kitani nachekwa mwanangu.
Unachekwa.
Hey, oh hadi refa anasema hadi ufunge, hadi ufunge.
Yaani anakulazimisheni.
Hey, sasa golikipa,
Lakini umeona mabadiliko tangu amekuja mwalimu Abdel Haq Benchika. Umeona mabadiliko Simba?
nisikilize nikwambie, Benchika mechi ya kwanza amefungwa, mechi ya pili tumesuluhu. Si ndio? Tumeshinda. Mechi ya kwanza amefungwa, ameanzia Wydad, akaanzia wapi?
Mechi ya kwanza sina Jwaneng Galaxy.
Mechi ya kwanza na ameanza na ASEC Mimosa 1-1, akaenda kule Jwaneng bila bila, akaenda Wydad ndo akafungwa moja.
Akasuluhu. Akasuluhu. Sasa haya, kwa takwimu hizo unaipa asilimia ngapi?
Lakini soka linaonekana
Ni yale yale, ni yale yale kwamba mgonjwa akitaka kufa anaonyesha matumaini. Mimi kitu ninachokiamini ni kitu kimoja. Sawa, Benchika tumpe muda, lakini kumpima kwenye mechi ya Kagera ni ujinga. Huwezi kumpima nani Simba kwenye mechi ya Kagera ambayo kuna nafasi ya 12. Mpime Simba kwenye mechi kubwa kubwa, mechi kubwa kubwa tumesuluhu na kufungwa.
basi sasa na kuipima Yanga na Mtibwa inaburuza mkia.
Kwani Yanga hapo nadhani tu amekuja kupima wachezaji au kocha? Hapo amekuja wewe angalia leo Skudu kaanza, ina maana amekuja kutoa burudani sasa na oya.
Ndio mabadiliko. Kamaliza kabisa dakika 90.
Skudu unajiuliza alikuwa benchi, alikuwa chimbo anafuliwa. Hafai. Yaani kila anaingia, ameingia hapa Kome Doto, ameingia kufanya nini tena?
Mbona Babu Kaju?
Anataka angalia Shua Boy alikuwa benchi, lakini angalia moto aliowasha leo. Kibwana, yaani sikufichi Yanga wamejipata. Hata kama watatolewa kwenye mashindano, mimi kwa upande wangu utaona ni fitina na figisu za watu.
Unatoaje mafitina bwana wakati wameshindwa kupata matokeo?
Sasa unaona wewe unaonaga marefu anakuwa upande upi? Wewe mwenyewe mwandishi utokaga unajifonya fonya. Refa kazingua, si ndo mambo hayo.
Mechi ipi ambayo refa kazingua?
Kwanza ile mechi ya Madiama.
Ile alocheza kule. Ipi za ile goli alofunga nani?
Goli kanyimwa goli, wamenyimwa hadi kadi nyekundu.
Babu Kajo ile.
Sasa unasema nini?
Haitakiwa mtu apewe kadi nyekundu.
Kwa hiyo ina maana Yanga hata kama watatolewa, inshallah naamini msimu ujao watakuwa na nafasi hata ya kufika finali.
Msimu ujao. Kaka una kwa kikosi hiki hiki au watakuwa wafanye mabadiliko?
Msimu huu Yanga sio abadili kikosi, Yanga anaboresha. Yanga anaboresha kikosi, Yanga afanye mabadiliko ya kikosi. Ukiangalia huyu midfielder aliyosajiliwa, mniambie waliokuwepo wana kiwango gani? Hawafai. Kuna Babu Kaju, kuna Khalid Aucho lile dimba, kuna Zawadi Mauya anaongezewa tena mtu.
Hanya.
Kwa wale jamaa wanaboresha kikosi, ni tofauti na sisi. Pale dirisha hili utasikia wameachwa watu 10 Simba. Mpaka leo kuna wachezaji 7 wako benchi hawajachezeshwa.
Lakini si bado mwalimu anaendelea kupima vitu.
Ndio hivyo nachokisema, kwa maana mchezaji anayekuja pale kama anakuja kuwa kiwango chake tu.
Simba hiyo.
Unasajiliwa unakaa benchi, sasa ina faida gani? Au ndio mshahara?
Nani ambaye wewe unatamani umuone?
Wachezaji wote Chilunda sijamuona, Abdalla, haya kuna huyu nani Mohamed Musa, si yani na ndio maana mchezaji tuliaminishwa ni wa Simba alikataa. Akamwambia si huyu alitangazwa leo Yanga, akamwambia yahe kuna mwenzangu yuko benchi. Kaambia ina faida sasa unasajiliwa vizuri afu unakuja unakaa benchi. Akati wachezaji inatakiwa apate nafasi ili akuze kiwango chake na aoneshe alichonacho. Kiukweli timu yangu tia maji na tumuombe Mungu.
MCHOME tia maji.